Bwana Yesu asifiwe. Niliahidi kwamba usiku huu tutaachia katuni nyingi sana ambazo si salama kwa watoto wetu. Mzazi uko bize, oh, yani mimi mwanangu hata hapendi kucheza, yani amfurahia, hapendi kuzulula, yuko bize na katuni. Sasa katuni ambazo wanaangalia watoto wenu, wanajifunza usagaji, wanajifunza kulawitiana wenyewe kwa wenyewe, ni hizi hapa katuni. Ziko kwenye iPad yenu humo, wanaingia YouTube, wana Google, wanaona, na nyingine ziko kwenye kingamzi, vingamzi, sijui ndio mnaita, sijui ni visimbuzi, I don't know, pupu pupu, watu wanaangalia. Kwa hiyo naomba wazazi muangalie na kila mtu a comment, na tuombe mamlaka ziblock zitusaidie, kwa sababu sasa ndo mfano mzuri tunaokalia kulalamikia, oh, serikali serikali. Sawa, haya, na nyinyi wazazi mko busy, haya karibuni sasa tuyajenge, muone sasa, ili mtetemeke vizuri sasa, ili mpasue vizuri iPad leo za watoto wenu. Njooni muone.
Tunaanza na hii katuni ambayo ni katuni maarufu sana, nafikiri mnaona hata kwenye ma TV. Hii katuni, angalia mtoto anajitambulisha, anajiintroduce kwamba anafurahia anaishi na mama wawili. Manake hii ni familia ambayo ni ya wasagaji. Kwa hiyo manake mtoto anapokuwa anaangalia katuni ya namna hii, anaona kuwa couples za wasagaji ni vitu vya kawaida. So msikie.
Penny Polar Bear. I live with my mummy and my other mummy. One mummy is a doctor and one mummy cooks spaghetti.
Nadhani mnaona wazazi. Haya, katuni ziko nyingi sana. Leo nataka niwaletee. Angalieni katuni hii hapa, inawajengea watoto perception kuona kwamba kumbe mahusiano ya kusagana ya mapenzi ya jinsia moja ni vitu vya kawaida. Angalieni hii katuni inavyoonyesha, iko inaitwa The Disney Princesses. Umeona? Wanaonyesha kwamba ni kawaida kukiss, ni kawaida kuwa na mahusiano na mabinti wenzao. Yani maanake vitoto vikiangalia vinaona, oh sawa, kumbe tunaweza tukawa group of girls na kila mtu akawa na mwenzake na wanaanza kukiss. Yani kwanza wanaanza kutengeneza kwamba kiss denda, yani ni kitu cha kawaida, yani it's normal. Unaweza ukamkiss rafiki yako wa kike hivyo na hivyo. Hizi ndo katuni ambazo wanaangalia watoto. Sasa uko bize mzazi, unajifanya uko bize na vikoba, wewe uko bize tena, watu wa mabenki, mko bize wanasiasa, mko bize wa kwaya, mko bize yani eka eka wakulima, mko bize wafanya biashara.
Do you want to kiss?
Angalia sasa watoto wenu vitu ambavyo wanajifunza.
And what about you?
Maanake mtoto akishaona hapa
You look so nice. Okay, let's do a team kiss. You know, you should definitely kiss her. Like right now.
nadhani wazazi mnaendelea kuona. Katuni nyingine nawaletea hii hapa. Angalia. Sasa hii katuni, huyu ni binti. Unamuona ni binti hapa, anaonekana yuko na mvulana, lakini ana listi yake hapo. Umeona? Listi imeandikwa to do list, anaandika kiss 100 boys, yani kukiss wavulana 100. Kwa maana yake wewe una kabinti kako hapo, unasema kanapenda hii katuni, sio na hii katuni famous sana. Manake binti anakuwa anakisi kila kijana, anatiki, anakisi. Manake mtoto anakuwa anatengenezewa ile roho chafu, spirit chafu ya kuzimu, kwamba ni kawaida yani kubusu wavulana 100, kuwa na mahusiano na vijana 100. Hizi ndo katuni ambazo wanaangalia watoto wetu. Wazazi tuko bize na kujifanya mambo ya utandawazi na kadhalika. Lakini pia katuni nyingine, ziko nyingi sana. Leo nitawaachia, nataka mchanganyikiwe mkapasua iPad za watoto wenu. Angalia hii katuni inahamasisha watoto usagaji. Angalia kama unavyoona, anaonyesha anamtamani msichana mwenzake, Kama hivyo unavyoona wanafanya huo uchafu, wanakisi msichana kwa msichana. And it's kwamba watoto wanakuwa wanajengiwa perception kwamba ni kawaida, yani ni vitu vya kawaida wasichana kukiss jinsia mmoja.
When we were 17, but I feel safe here, lay with me. The stars watch us tonight.
Lakini si hivyo tu, katuni ya Cocomelon. Cocomelon nayo ni one of cartoons ambazo kiukweli inahamasisha haya mambo machafu ambayo tunayapinga, na wanapachika vipande vipande. Kwa mfano unaweza ukaona mpaka kuna watu wengi sana wametengeneza video za kutoa elimu kwenye mitandao. Cocomelon LGBTQ agenda, Ni mpango wa LGBTQ hii inaonyesha baba wawili, two dads. Mtoto hapa anatafuta nguo ya kuvaa anakosa, wanamencourage, wanamwambia be you, yani wanamwambia kuwa wewe unachotaka. Kwa mtoto anaonekana ni wa kiume, amevaa juu shati, chini sketi ya kike. Kwa hiyo yani wanamuunga mkono kabisa na nini. Kuna katuni hapa wanaimba kabisa, wanaimba gay gay gay, wanamshangilia mwenzao ni gay, wenzao ameencourage kabisa kwenye stage. Gay maanake shoga. Nafikiri hiyo mnaona. You see, cartoons ni nyingi, ni nyingi sana, ni nyingi mno. Angalia hapa. Wanahamasisha kubusu. Yaani mtoto abusi kwenye mkono, aoneshe kubusu kwenye mkono labda, au basi hata kwenye shavu kidogo, ni kwenye mdomo. Na mdomo na wote tunajua kwamba kisi ya mdomo kwa mdomo ni watu na mahusiano. Kwa mtoto anakuwa anatengenezewa ile perception, ile roho kwamba kubusiana ni kwenye mdomo, yani hiyo ndo ni kitu cha kawaida. Kumbe ni mapepo, ni ushenzi, ni mapepo. Angalia hizi katuni ambazo watoto wenu wanaangalia. Nyingine hii hapa na hapa.
Maniac Dad tell you? No! So how do you know, Sherman? How do you know?
Si unaona mtoto ni mdomo. Mtoto anafundishwa.
It's like a museum. It's like a toy store.
Haya, nyie wazazi wabishi, wabishi, wabishi. Kuna watu mmezaliwa na mapepo ya ubishi. Haya, angalia hii katuni hii hapa ya Scooby-Doo. Angalia hii inahamasisha pia usagaji, kwamba angalia binti anavyoshtuka kumuona mwanamke mwenzake.
Here are your Scooby Snacks.
Yaani Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie. Ndo katuni hizi kama mnavyoziona zinahamasisha ngono kwa watoto, zinahamasisha watoto kuona ushoga ni vitu vya kawaida, zinahamasisha watoto kuona usagaji ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni kazi kwako mzazi. Kwa sababu mimi ninavyojua mtoto kuna vitu vya ulazima. Elimu lazima mtoto apate, kula lazima mtoto ale, kuvaa lazima mtoto ale, mtoto lazima alelewe vizuri. Lakini sioni kwamba ni kwamba mtoto asipoangalia katuni atakufa ama ataota mapembe kichwani. Kuna vitu yani sio mpaka msubiri mpaka mamlaka zinini. Mamlaka zianzie kwenye majumba yenu jamani. Mkuu wa mkoa saa ngapi atakuja kuwasha TV yako akukagulie? Ama atakuja saa ngapi kuangalia ratiba ya unavyompa mwanao simu na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa hii ni katuni nyingine. Hii katuni inaitwa, na zipo humu watoto wanaziangalia, na watoto wanapopenda mambo ya, wakiona mambo ya kijinga hivi hawezi wakaja kusema LGBTQ couples in cartoons, kwamba hii ni ipo humu, watoto wanaangalia, wanakuja kuhadithiana mashule. Sawa, tunajua kuna walimu ambao ni mapandikizi baadhi, tulishatoa hiyo ripoti nyuma, wanahamasisha vitu kama hivyo kwa wanafunzi, lakini watoto wengine wanakuja nazo nyumbani, ni ma-iPad, ni majinga kama haya. Hebu mimi naomba wa Tanzania, you just wake up. Wazazi, walezi, tuamke jamani. Watoto tuwalee katika misingi ya kimungu. Zipo katuni za mafundisho ya kimungu tunaweza tukawawekea. Zipo katuni za kufundisha mambo mazuri sana. Angalia kama hii ya huyu mtoto huyu wa kiume. Hii katuni inahamasisha watoto love, yani watoto wapendane, kudate, dating. Eti mvulana anaingia chumbani kwa msichana, msichana naye kachanganyikiwa, mvulana unamuona hapo hisia zimepanda. Yani ni mapepo matupu. Sasa watoto wengine unakuta wana practice vitoto, unakuta ni watoto wako tu wenyewe wa kike na wa kiume wanaangalia wana practice. Hizo kesi zipo, au wajirani, au shuleni mtu anaona kwamba it's normal ku date, shule ku date, kwenye mazingira ku date, yani ni mapepo matupu. Kwa hiyo wazazi amkeni, zipo activities nyingi ambazo tunaweza tukawawekea wazazi watoto, nyimbo za dini, vitabu vya dini, lakini pia michezo. Ni bora kuwawekea michezo nyumbani, wabembee, wacheze michezo ya aina nyingi. Lakini katuni kwa kweli, hebu tufumbeni, hebu kwani tukiamua kwamba hamna kuangalia katuni kuna shida gani? No cartoons kwa watoto. Kwani kuna mtoto atang'oka meno? Ni hayo tu jamani.